Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali ya kwamba vipi kuhusu swala hili, ni la ukweli au rahasha? Hivi ni kweli kwamba Mheshimiwa Mbowe amewekewa sumu au amepewa sumu au amelishwa sumu? Hilo swali limekuwa kizungumkuti kutokana na hali yake ilivyo sasa. Inadaiwa kuwa Mbowe hali yake sio nzuri na mpaka sasa anaendelea na matibabu, ingawa bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijaweka wazi swala hili. Kuna habari ambazo zinasambaa katika mitandao ya chini chini ikiwemo WhatsApp ambazo watu wanachati wakizungumzia hali ya Mheshimiwa Mbowe ikoje kwa sasa. Lakini Gachi TV tumetembelea ukurasa wa Mzalendo Daily na kuweza kuyabaini machache haya ambayo ameandika katika ukurasa huo, akielezea hali ya Mbowe, hali ya kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijatangaza mpaka sasa kwa jinsi alivyo na kwa jinsi anavyoendelea, ikiwa ni pamoja na mashaka mengi ya kwamba Mbowe atakuwa amepewa sumu kutokana na hali yake ilivyo. Katika ukurasa wa Mzalendo Daily umeandika kuwa mpeni pole mzee wetu, madaktari wameshauri aangaliwe hali yake leo na kesho, ikiwa mbaya basi ni kwa Madiba au Nairobi. Chadema hii hamsemi, ila taarifa sisi tumepata. Huyu ni Mzalendo Daily ameandika hivi ya kwamba Chadema hawajatoa taarifa yoyote kuhusu Mbowe, lakini Mzalendo Daily wameipata taarifa hii. Pray for Mbowe. Kutokana na taarifa hii kuzagaa katika mitandao na magrupu ya WhatsApp na kudaiwa kwamba Chama cha Demokrasia kuwa hakitaki kuweka wazi swala hili, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba tumuombee Mbowe, pray for Mbowe, Mbowe aombewe. Hii ni kudhihirisha kuwa hali yake si shwari kabisa kwa wakati huu. Isitoshe, siku za hivi karibuni hajaweza kuzungumza kitu chochote, lakini baada ya taarifa ile aliweza kuandika maneno mengine kutoka katika mstari wa Biblia baada ya watu kudondosha komenti zao kuhusiana na swala hilo na kulaumu kitendo cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutokuweka wazi hali ya kiongozi huyu wa chama hicho kwa hali alionayo na wapi alipo. Unaona? Lakini Mzalendo Daily pia akawa ameposti baada ya masaa machache taarifa ambayo imeshtua watu wengi sana ikitoka katika kitabu cha Biblia ambayo ni Yakobo 5:14 hadi 15, akasema, je, kuna mtu miongoni mwenu aliye mgonjwa? Awaite wazee wa kanisa nao wamwombee, wamtie mafuta kwa jina la Bwana, na ile sala ya imani itamwokoa mgonjwa, na Bwana atamwinua, hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Je, ni maswali ya kujiuliza. Hili Mzalendo Daily alikuwa na mawazo gani kuandika hivi? Lakini sio yeye. Hii ni kutokana na maneno ambayo ameyapata kutoka kwenye grupu mbalimbali za WhatsApp na taarifa ambazo amezipata zikimuhusu Mbowe. Lakini taarifa hizo zimekuwa zikionekana kwenye mitandao ya WhatsApp ambayo ni magrupu watu wakichati. Ukiona hapa meseji hii inasema hali yake sio poa, yani alimaanisha poa. Ndio hata mimi nimesikia, kwa maana watu walikuwa wanachati wakilizungumzia swala hilo. Mwingine akaandika, da, Mungu ampe nafuu mzee wetu, nasikia alijisikia vibaya ghafla akadondoka, sema wenyewe hawataki watu wajue. Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, ni kwa nini viongozi wa Chama cha Demokrasia hawataki watu wajue? Kama unavyoona meseji ziliendelea kutumwa katika grupu hilo kwamba da, Mungu ampe nafuu mzee wetu, nasikia alijisikia vibaya ghafla akawa amedondoka, ndio hivyo. Lakini katika Mzalendo News taarifa hiyo ilivyokuwa ikiendelea kusambaa, baadhi ya watu pia wamejitokeza na kukomenti kwa kuandika hivi, kama huyu anaitwa Julius Msofu ameandika kwamba kwani yeye ni malaika? Chadema huwa wanajikuta wana haki hadi mbele ya Mungu, na mjifunze namna ya kuandaa viongozi, cause for now Mbowe anaumwa na hamna anaumwa na chama kinaumwa, mengine sisemi ila Mungu ndo atasema. Huyu ni mwandishi mmoja ambaye amecomment hapo katika posti iliyopostiwa na Mzalendo Daily ya kwamba Chadema Kupitia Mbowe kuumwa na hali yake ilivyo mbaya, basi chama hakina kiongozi tena. Tuendelee kusoma komenti za watu wengine pia, ambapo wamesema, kuna mtu amesema kuwa amenipa hii leo asubuhi, jamaa tangu jana alikuwa anaumwa sana, kule kukaa ndani alipokamatwa kwenye maandamano kumetrigger sukari. Kwamba sababu nyingine wanahisi kwamba Mheshimiwa Mbowe kukamatwa kipindi cha maandamano na kukaa ndani kumechangia kudhoofisha afya yake mpaka kufikia kuugua kwa kiasi hicho. Mimi na wewe hatufahamu, mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, kama utakuwa na maoni yako, aidha unahisi na wewe labda kitendo cha Mbowe kushikiliwa na jeshi la polisi ndio kumesababisha kustroke na kupatwa hali hiyo kiasi cha kwamba kuwa mahututi kiasi hicho muda huu. Naomba udondoshe komenti yako, lakini endelea kutufuatilia kwa kubonyeza neno subscribe, like, pia comment ziwezavyo, lakini pia ukiweza kushare story hii na rafiki yako. Karibu sana, hii ni Gachi TV.